Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe Love Life Academy. Rafiki yangu, leo nataka tujifunze juu ya jambo hili. Mada ya leo nasema hivi kwamba kama mwanaume anakupenda sana, utaona haya saba. Kama mwanaume anakupenda sana, utaona haya saba. Cha kwanza, atakwambia anakupenda. Atakwambia anakupenda. Ikiwa na maana gani? Neno kukwambia anakupenda lazima litoke ndani ya moyo. Kuna mwingine utaweza kusoma maneno yake yanaweza yafanyike pale anapohitaji kitu. Sasa tofautisha watu hawa. Kuna mwingine anakwambia anakupenda pale akiwa kwenye tendo la ndoa au akiwa anaelekea kuchukua kitu kutoka kwako. Lakini yule yule unconditionally anayekwambia anakupenda hata kama hajapata kitu kwako, ina maana yule anakupenda. Lakini cha pili, atakufanya uwe official. Si mtu atahitaji awe na wewe vichochoroni, labda mnataka kutembea au kuzungumza au kuongea. Unashangaa mtu mwingine anakuambia basi mahusiano yetu yawe ya siri, basi 1 2 3. Kwa hayo yote lazima uwe tayari kujifunza na kuelewa. Lakini kitu cha tatu, unashangaa anakuambia unajisikiaje, how do you feel. Kuna maneno atakuwa anakuambia ya kukutia moyo, lakini pia ya kutaka kujua unaendeleaje. Lakini kitu cha nne, anataka unataka nikufanyie nini ili uwe na furaha. Hiyo kauli utaweza kuisikiliza kwa mtu anayekupenda. Unataka nikufanyie nini ili uwe na furaha. Lakini cha tano, atakwambia kwamba maneno yake yote yanahusisha sisi, sio mimi. Kwamba ukikuta upo na mtu ambaye yuko tayari kukujumlisha kwenye mambo yake, kwamba labda tutafanya kitu fulani, nataka tuelekee kitu fulani, nataka 1 2, yani unakuta kwamba sisi wote pamoja, yani kwamba anakujumuisha kwenye yale mambo, ina maana yule mtu wa thamani, sio yule ambaye mnapiga story, mimi bana iko 1 2 3, labda ni biashara, ni wanandoa, lakini anakuambia mimi nimeamua kufanya hivi, basi mimi moja, sisi inabidi tufanye hichi. Ni kweli inawezekana hatohusika kwa kufanya au hutohusika kwa kufanya, lakini anakujumuisha mtu anayekupenda ili kukuonesha kwamba na wewe unahusika. Kwa sababu kitu chochote kinachojadiliwa ni ndani ya uchumba au ndani ya mahusiano cha mtu mmoja, ina maana kinaweza kiwe cha watu wawili, kwa sababu wewe akiwa au huyu akiwa anafanya jambo hili, ina maana na wewe utakuwa ukifanya jambo jingine. Lakini kitu cha sita ni mawasiliano. Ni mawasiliano ambayo yako active, yapo clear, lakini pia hayachanganyi. Kuna watu leo wapo kwenye mahusiano lakini hawajui wanahusiana nini. Leo wanateseka, leo wanaumizwa, leo wanapuuzwa, leo wanaambiwa usinipigie simu, usitume message, nimekuchoka, kila mmoja aishi maisha yake. Kuna mambo sasa yanaendelea kwenye maisha yako ambayo yanachosha, yanakera, yanaumiza, lakini bado umeyavumilia. Sasa usiache kututafuta, tunakupa uhakika mambo yatabadilika. Hakika yeye mwenyewe ataanza kusumbukia kirahisi. Lakini cha saba, unashangaa unampenda, una feel. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, ni kweli huwa tunafundisha kwamba mwanaume awe anakupenda, lakini wewe mwenyewe kama haumpendi mtu, haujisikii kutoka ndani, ina maana yule mtu kwa vyovyote vile kila atakachokiongea, atakachokifanya, atakachokinena kitakuwa ni kero. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye na wewe pia unampenda, kwa sababu kuna uwezekano umpate mtu ambaye mnapendana, na hapo ndipo mahusiano yataweza kudumu. Lakini ukikuta unafosiwa kuwa na mtu aidha kwa sababu tu basi umetafuta mchumba amekosa, eti kwa sababu tu basi kwa sababu unataka fedha, unataka huduma fulani, rafiki yangu, baadaye mvuto ule utakuwa hakuna. Kile kitu siku kikiisha au ukachoka, ya maana baadaye utakuja kujuta. Leo zingatia haya mambo saba rafiki yangu. Kumbuka, unapoyaona kwa mtu jua anakupenda. Nataka nikwambie tuna vitabu vingi juu ya kanuni za uchumba kwa mwanaume ambapo ni tofauti na mwanamke. Tuna kanuni za kupata ndoa kirahisi, tuna kanuni za kupona mapenzi maumivu kirahisi, tuna kanuni za kuishi maisha ya furaha na kuvutia kirahisi, tuna kanuni za kutatua matatizo na kuondoa taraka au magomvi yoyote kwenye ndoa.
Tuna vitabu, tuna ushauri na kupa uhakika umezaliwa hapa kuenjoy maisha. Usikubali hata siku moja kuteswa na binadamu yoyote. Bado una uwezo wa kuwachanganya wakakukimbilia na ukawa ni kivutio kikubwa hapa duniani. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.